Shalom shalom, watu wa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Shalom shalom. Na leo nataka nikufundishe jambo la Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Leo sikiliza kauli hii, iamini 100% kwenye maisha yako. Usiogope mchawi, usiogope mganga wala shetani. Lazima ujue kuwa kuogopa ni chanzo cha dhambi na kumwabudu shetani. Ukimwogopa shetani, ina maana hapo umemwabudu. Kumwabudu shetani ni dhambi, kwani wa kuabudiwa, kuheshimiwa na kusujudiwa ni yeye pekee ambaye ni Alfa na Omega. Lakini Bwana Mungu wa mbinguni wa majeshi, muumba wa mbingu na dunia, kwani kupitia mwanaye pekee si mwingine bali Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ndiye aliyetukomboa na kutuabudu. I mean, aliyetukomboa na kutufanikisha. Ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wala sio Yusto Yesu wala Baali Yesu, kwa sababu na hawa walitokea kwenye maandiko matakatifu wanajiita Yesu. Ndio maana kwa ulimwengu wa sasa kuna Yesu anayejiitwa Yesu wa Tungalini, Kenya. Kumbe usipojua ufahamu hapa duniani unaweza ujikute unaswagwa kama mkumbo, usipojua ni yupi wa kuabudiwa ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa baada ya hapo nataka nikwambie hivi kwamba maandiko matakatifu yanasema bali Yesu baada ya kujifanya kama Yesu Kristo na kuanza kupotosha mafundisho ya Mungu wa Israeli akalaaniwa na kutiwa upofu wa milele hapo hapo. Unaona, kumbe unapoweza kuacha kufata maandiko ya Mungu ukaanza kujiita wewe ni Mungu mwenyewe, hapo hapo lazima laana ya Mungu ikuite. Kumbuka Mungu anasema kwenye maandiko matakatifu kwamba mwezi, jua na nyota visiabudiwe, hata vitu viumbe vyote vya Mungu visiabudiwe tofauti na Mungu, kwani utukufu wa Mungu usiende kwa kitu chochote kile bila Mungu mwenyewe. Ndio maana wale wanaotabiri nyota, wanaofanya nini, ambao hawaendi kwa maandiko matakatifu, ule ni uchawi. Ni Mungu mwenyewe amesema hayo mambo ni mabaya ambayo yataweza kukuangamiza na kukufanya uteseke na kuja kuwa ni mtu mbaya wa kuangamia hapa duniani. Kumbuka hapa duniani kuna ibada nyingi ambazo si za kimungu. Hizo ni ibada ambazo ni za sanamu, yafaa uziepuke. Ndio maana kwenye maandiko matakatifu akasemaje, mimi ni Mungu nizitangua ishara za waongo na kuwatia wazimu waganga na kurudisha nyuma wenye hekima yao na kufanya maarifa yao kuwa ni upumbavu. Ukisoma Isaya 44:24 na 25. Sasa leo nataka nikufundishe njia pekee za kuweza kuomba jambo lolote, usije ukachanganyikiwa ukajikuta unaomba kitu kingine tofauti na Mungu mwenyewe. Kitu cha kuomba au kwa njia pekee tatu za kupitia. Njia ya kwanza ni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ya pili ni kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, au tatu ni kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hizi njia tatu ukizitumia kwenye kuomba, ina maana utaweza kucancel kila kitu chochote kibaya ambacho kimelenga kuharibu maisha yako. Kumbuka, unapotumia Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai ni kwa sababu yeye mwenyewe jina lake ndo jina lililochaguliwa ili liweze kuwaokoa watu kutoka kwenye kifo, lakini kuwafufua watu. Lakini unapogundua kwamba kuna watu wengine walijiita Bali Yesu, mara mwingine Yesu Yusto Yesu, mara kuna wengine wanajiita Jesus Navas. Hao wote wanalenga kupotosha maandiko na hao lazima wakipate cha moto. Kwa hiyo sasa ninachokuonya ni kwamba lazima umtafute sana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, maadamu anapatikana, naye atakuongoza, atakufungua, atakuponya, atakuokoa na kukutajirisha siku zote za maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nimekufundisha jambo hilo, litumie kwenye maisha yako. Amini Yesu Kristo, yeye atafanya mambo makubwa ya kutisha na ya ajabu, na hapo ndipo utaandamwa na mambo mazuri kirahisi sana kuliko kawaida. Miujiza ni kirahisi sana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.